Gazeti la Habari Leo. Gazeti hili habari kubwa inasomeka mali za bilioni 11 zataifishwa nchini, yamo magari ya kifahari, fedha, akaunti za benki na nyumba, zinahusu kesi za rushwa, ujangili na dawa za kulevya. Hili ni gazeti la Habari Leo na ndiyo habari kubwa kwa ukurasa wake wa kwanza. Wabunge wataka Magufuli asijali wanaombeza. Ukurasa wa pili utapata undani wa habari hii. Kutoka Zanzibar pana habari picha ikimwonyesha huyu ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano pamoja na mazingira. Yeye ana habari inayosomeka serikali imesema uamuzi wa kurudia uchaguzi wa urais Zanzibar ni halali. Lakini pana habari ya kusikitisha, kivuko Kilombero cha pinduka, watu kadhaa wafa. Pana picha inayoonyesha maji yakiwa yamejaa, ni kivuko cha Kilombero kilichokumbwa na dhoruba ya upepo mkali kisha kikapata ajali. Hili ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Majira, kafu ya nawa mikono uchaguzi Zanzibar. Serikali yaanza kuwafilisi mafisadi na wahujumu uchumi. Hili ni gazeti la Majira. Pia pana habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiteta na baadhi ya wabunge nje ya ukumbi wa bunge huko mkoani Dodoma. Utumbuaji wa majipu watua manispaa ya Bukoba ni gazeti la Majira ukurasa wake wa kwanza. Gazeti Jambo Leo, habari kubwa msimamo. Serikali yasisitiza hakuna bunge live TBC itakuwa ikirekodiwa. Ukawa wagoma watoka ukumbini. Majaliwa ahidi polisi kutumia nguvu ikibidi. Hili ni gazeti la Jambo Leo. Kafu wasusia uchaguzi Zanzibar, ndivyo gazeti la Jambo Leo linavyojinadi. Lakini pia habari inayohusiana na kivuko Kilombero kuzama mtoni imechukua nafasi yake. Mafisadi kufilisiwa pia ni moja ya habari katika gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Uhuru, JPM aridhia wilaya za Ubungo na Kigamboni. Huyu ni Rais John Pombe Magufuli. Mahekalu na boti za mafisadi kutaifishwa. Mali za shilingi bilioni 11 zarudishwa serikalini. DPP DCI TAKUKURU hapa hakuna kulala. Majaliwa acharuka, huyu ni waziri mkuu. Tumbua majipu ya JPM yaitisha Ukawa, ni gazeti la Uhuru ukurasa wa kwanza. Gazeti la Mtanzania pamoja na habari nyingine nyingi. Habari nyingi zinaonekana zikijirudia mara kwa mara, lakini pana habari ikisomeka sheria zinazokinzana na kasi ya Magufuli zifutwe. Hii ni kauli yake Hussein Bashe, huyu ni mbunge wa Nzega mjini. Kwa sasa mtazamaji, tuangazie habari za michezo zilizo katika magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo, tukianza na gazeti la Habari Leo. TFF yaziangukia Simba na Yanga ni kutokana na ruhusa iliyoipa timu ya Azam, na hatimaye Yanga na Simba nao wakataka ruhusa, basi hali imekuwa hivyo. Yanga wabanwa uchaguzi mkuu ni gazeti la Habari Leo michezo. Majira habari za kimichezo, TFF yajishukia kuibeba Azam yaomba radhi. Samatta aelekea Ubelgiji na inaelezwa tayari amekwisha tua huko Ubelgiji, anachosubiri sasa ni kibali cha kufanya kazi. Malinzi asema nimevuliwa nguo. Ni Azam kuruhusiwa kwenda Zambia, aitaka Yanga iitishe uchaguzi haraka. Pia pana picha ikimwonyesha Bwana Samatta akiwa uwanja wa ndege. Hii ni jana akielekea huko Ubelgiji. TFF yakiri kufanya madudu ni gazeti la Uhuru habari za michezo. Habari za michezo gazeti Mtanzania, wapinzani wa Yanga klabu bingwa hoi kulikoni? Basi ukikamata gazeti hili utapata undani wa habari hizo. Gazeti mahususi la michezo, gazeti Bingwa, ajibu aitwa Ulaya, huyu ni mshambuliaji wa timu ya Simba. Kamusoko ngoma waiteka Tanga. Samatta atua Ubelgiji asubiri kibali. Kwa muktasari mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo magazeti yaliyotufikia hapa studio yanajinadi asubuhi hii. Ni kurejeshe sasa kwa Upendo akihitimisha kipindi hiki kwa awamu ya kwanza. Upendo.